السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده la sharika lah وأشهد أن Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Leo ni darsa ya tatu na ya mwisho katika mizani. Mizani tulisema ndiyo stage yetu ya tisa kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika safari yetu ya akhira. Si tunaamini wa anna almizana haq, mizani ni haq, na imani yetu haikamiliki ikiwa tutaikanusha mizani. Wiki iliyopita tulitaja jambo la mwisho, watu walivyogawanyika kwenye mizani. Watu wamegawanyika sehemu tatu: wale ambao kwamba mema yao yatakuwa mengi kushinda mabaya yao, hawa ndio wamefaulu. Alafu kundi la pili, wale ambao kwamba mabaya yao ni mengi kushinda mazuri yao, hawa ndio walioanguka mtihani na watakwenda motoni, ama watabaki kwenye mashia ya Mwenyezi Mungu, anavyotaka Mwenyezi Mungu kuwatolea hukumu yake. Na sehemu ya mwisho ni wale ambao kwamba mema yao na mazuri yao yako sawa sawa, hawa tulisema ndio ahlul a'raf. Sisi tukaahidi kwamba leo tuna sehemu muhimu katika masala ya mizani. Leo nataka nitaje mambo ambayo kwamba yatafanya mizani zetu ziwe mzito. Kila sehemu ama kila stage katika stage za hivi karibuni tulikuwa tunataja mambo ambayo kwamba yatampatia mtu husnul khatima. Tukataja vile vile mambo yatakayokumwokoa mtu na adhabu ya kabr. Tukataja mambo ambayo kwamba yatafanya mtu apate shafaa, msamaha. Mambo haya ni muhimu. Jambo la leo vile vile, vipi mizani yetu itakuwa mzito siku ya Kiyama, na kila mtu atapimiwa amali zake. Ima atapimwa amali zake, ama kitapimwa kitabu chake, ama atapimwa mtu yeye mwenyewe. Wakati wa mizani ndio kipindi muhimu sana akhira. Sawasawa na sakaratul maut, ndicho kipindi muhimu cha mtu akitoka duniani kwenda kwenye alamul barzakh, kwenye ulimwengu wa dunia, kuanza safari ndefu ya akhira. Miongoni mwao mizani. Kile kipindi mtu anaaga dunia, kile ndio kipindi muhimu. Kwenye akhira kipindi muhimu ni kile cha mizani, amali zikipimwa. Kuna wale ambao kwamba watapimwa na mizani yao itakuwa mzito, wale ndio watakao kufaulu na ndio wale wana maisha ya starehe za milele. Vile vile wale ambao kwamba sehemu ya pili, wale ambao kwamba mizani yao itakuwa nyepesi, wa amma man khaffat mawazinu, wale watapata hasara na wataanza maisha ya milele kwenye taabu zisizomalizika. Sisi tukisonga mbele tu kidogo, tutataja watu wa peponi na wa motoni wakisha kuingia, mpaka ule mtu wa mwisho akisha kuingia motoni, la afwan, akisha kuingia peponi, sababu huyu atakuwa motoni, tutamsimulia mtu huyu sasa. Atakaa peponi miaka mingi sana, alafu atatolewa, ataanza tena safari ya sirat mpaka aingie peponi, safari ndefu. Akimaliza peponi atakuwa karibu na pepo, atakuwa anaona watu wa peponi, anasikia harufu ya vyakula vya peponi. Mwisho ataingia peponi. Akisha kuingia huyu, baada ya muda Mwenyezi Mungu ataleta mauti. Mauti yataletwa kwa sura ya kondoo. Atakuwa yule kondoo atakuwa baina aljannati wan nar, na sote tutajua kwamba haya ni mauti. Sisi sote tutababaika, watu wa peponi. Insha Allah watu wa peponi watababaika. Mwenyezi Mungu atasema kwamba haya ndiyo mauti. Atashikwa yule kondoo achinjwe. Mwenyezi Mungu ndo atasema ya ahlal janna khuludun bila maut, nyinyi watu wa peponi mtakaa milele, hakuna tena kufa. Wa ya ahlan nar khuludun bila maut, na watu wa motoni vile vile watakaa milele, hakuna kufa. Hii ni sehemu tutaizungumza Kwenye masala ya janna ama nar, kwa sababu wiki iliyopita sisi tulisema kwamba zile amali zitabadilishwa, zitakuwa ni vitu vinaweza kupimika, ile swala, ile saum, ile haj, ile umra, ile sadaqa, ile dhikri, ile tahiyatul masjidi, kukaa darasani, ile itabadilishwa, ile amali itakuwa ni kitu chenye kupimika. Na hiyo si ajabu kwa Mwenyezi Mungu, anaweza. Kama ambavyo yale mauti yamebadilishwa yamekuwa kondoo, na swala na saum na haj na dhikr na Quran zitabadilishwa, itakuwa ni kitu kinachopimika. Amali za kufanya mzito, nimetaja amali kidogo tu mimi kwa sababu ya wakati. Amali 8, la amali 7. Amali ya kwanza ni tauhidullah, kumpwekesha Mwenyezi Mungu, mtu kuamini kwamba hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Amali hii sisi tulitaja ni moja katika amali za kutuokoa na adhabu al-qabr. Tulitaja tauhidi ni kitu cha kwanza kinachomfanya mtu apate husnul khatima. Tauhidi ni jambo la kwanza linalokumfanya mtu apate shafaa siku ya Kiyama, msamaha. Tauhidi imerudi tena mpaka kwenye mizani. Tauhid ndio itakayo kumfanya mtu mizani yake iwe mzito, kwa sababu huyu aliamini kwamba hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake. Hili lilikuwa jambo zito sana kwa Makureishi, lilikuwa jambo zito sana mpaka leo watu hawaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, ila ni wachache wale ambao kwamba wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, lakini kuna kitu cha pili, wakamwabudu. Kuamini peke yake haitoshi. Kuamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko ni Allah haitoshi, mpaka mtu aamini muktadha wa tauhid. Makureshi wa Makka, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ardh la yaqulunna Allah. Abu Jahli ukimuuliza Abu Lahab ama Uqba ama Al-Mughira ama wengine, nani aliumba ardhi na mbingu? Atasema ni Mwenyezi Mungu. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ardh la yaqulunna Allah, watasema ni Mwenyezi Mungu. Kusema ni Mwenyezi Mungu haitoshi, mpaka mtu afuate amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na awe mbali na makatazo yake. Ile hadithi tulitaja wiki iliyopita ya yule mtu wa sahibul bitaq, yule ambaye kwamba yeye alihesabiwa, hisabu yake ikaonyesha ni mtu wa motoni. Mwenyezi Mungu akamuuliza, una amali hatujakuandikia? Je, wale malaika wamesahau kitu? Kuna kitu unakumbuka? Akasema kila kitu kiko sawa sawa. Mwenyezi Mungu akatoa amri iletwe bitwaqa. Bitwaqa ni baji, tulisema. Ile bitwaqa ina kalimatu shahada. Ikaletwa bitwaqa, ikawekwa kwenye mizan, fatashat bisijillat, zile faili zake nyingine za madhambi zote zikawa nyepesi. Ile bitwaqa ikawa fa amma man thaqulat mawazinu, mizani yake ikawa mzito kwa sababu ya tauhid. Mtu huyu yeye alimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na mtu huyu ni katika umma huu. Ndio Mtume mwanzo wa hadithi anasema inna Allaha sayukhallisu rajulan min ummati, katika umma wangu mtu huyu atapewa nafasi katika umma huu. Lakini la ilaha illa Allah wanasema la maabuda yastahiqu al-ibada bihaqqin illa Allah, ni mtu kuamini kwamba hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna vitu vingi vinaabudiwa. Mtu aweza kuabudu pesa, mtu akaabudu cheo, mtu akaabudu watoto, mtu akaabudu hawa, mtu akaabudu mto, mtu akaabudu jua, na mfano wake. Mtu akaabudu vitu vingine, lakini yeye hajamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwenye kisa cha Mtume Ibrahim alayhi salam, Mwenyezi Mungu amesimulia kwenye Suratul An'am. Ibrahim alipoona nyota akasema hadha rabbi, huyu ndiye Mungu wangu. Kisha alipoona jua akawaambia kaumu zake hadha rabbi, huyu ndiye Mungu wangu. Jua lilipotoka akasema tena Ibrahim hadha rabbi hadha akbar. Tusifikirie kwamba Ibrahim aliabudu nyota wala mwezi wala jua, hasha lillah. Ibrahim hawezi kumshirikisha Mwenyezi Mungu, naye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ile ilikuwa ni uslubu dawi, ni njia tu ya kuwafanyia dawa watu wake. Iko nyinyi mnaabudu nyota, nyota usiku mchana hazionekani. Iko nyinyi mnaabudu mwezi, mwezi utapotea. Iko nyinyi mnaabudu jua, jua linapotea. Ndio mwisho akasema inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan, mimi namwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Kinyume na wanavyoamini baadhi ya watu kwamba Mtume Ibrahim aliabudu nyota wala mwezi na jua. Haiwezekani abadan. Hapa vile vile huyu bwana yeye alimwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, aliamini Mwenyezi Mungu peke yake. Alikuwa na madhambi mengi huyu bwana, lakini hajamshirikisha Mwenyezi Mungu, hajafanya shirk. Inawezekana kwamba hajafanya amali zingine, lakini hii ni kesi ya huyu bwana. Sisi watu wa kawaida kusema tu la ilaha illa Allah haitoshi. Sisi leo tumesoma Suratul Kahf, wengi wetu. Mwisho Suratul Kahf aya ya mwisho, aya 110, Mwenyezi Mungu asema faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Lazima amal. Kuamini haitoshi peke yake, lazima mtu afanye amal. Jambo la pili ambalo linampatia mtu mizani yake kuwa mzito siku ya Kiyama, husnul khuluq, tabia njema. Tabia njema za mtu zinafanya mtu mizani yake siku ya Kiyama iwe mzito. Angalia umuhimu wa tabia njema. Mtume anasema, hadithi ilipokewa na Abu Darda, iko kwenye Tirmidhi. Mtume anasema ma min shay'in athqalu fi mizani almu'min yawm alqiyama min husni alkhuluq, hakuna kitu kitakachokumpatia mtu mizani mzito siku ya Kiyama kama tabia mzuri. Wa inna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu, yubghidhu alfahisha albadhi, anamchukia yule mwenye ulimi mchafu, mwenye vitendo vichafu. Tabia mzuri. Mtume anasema hadithi nyingine, innal abda, hakika mtu, la yudriku bihusni khulqihi, anapata kwa tabia zake mzuri, darajata saimi alqaim, daraja ya sawasawa na aliyefunga, sawasawa na aliyeinuka usiku qiyamul layl, kwa tabia zake mtu mzuri. Mtume anasema hadithi nyingine, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama, yule mtu ambaye kwamba atakuwa karibu na mimi siku ya Kiyama na nitakaye kumpenda zaidi siku ya Kiyama, ahsanukum akhlaqan, ni yule mwenye tabia mzuri. Riwaya nyingine, ahasinukum akhlaqan. Tabia mzuri ni jambo kubwa la kutupatia mizani iwe mzito, na tabia mzuri leo zimekosekana, tabia njema zimekosekana katika vitendo, zimebaki kwenye vitabu na kwenye Qur'ani na hadithi. Nadra kukuta tabia mzuri kwa mtu, ama zile tabia zake mzuri ziko constant, hazibadiliki, ziko vile vile. Hii ni hali nadra sana, na tunatakiwa tujifundishe tabia mzuri mtu awe nazo kwenye maisha yake ya kila siku. Tabia mzuri nyumbani, tabia mzuri kazini, tabia mzuri barabarani, tabia mzuri kwenye matatu, tabia mzuri tukitofautiana, tukigombana, tugombane kwa tabia mzuri. Tabia mzuri mtu akiwa mbele za watu na akiwa peke yake. Tabia mzuri tukiwa kuna mwangaza na kukiwa gizani. Tabia mzuri hata kwenye mitandao. Leo imekuwa tatizo kubwa sana mitandao hii, mitandao ya kijamii. Watu wanatukanana kule kwenye mitandao, iwe ni kweli iwe si kweli, lakini mitandao imetumika vibaya. Sasa tabia mzuri tunafaa tuziangalie kila wakati. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumsifu mtume alimsifu kwa tabia mzuri, alipomwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad una tabia mzuri sana. Lakini mitume wengine utakuta Mwenyezi Mungu ametaja sifa moja moja za mitume. Ismail alisifiwa kwa sifa ya upole kwamba halim, awah, munib. Daud, inna wajadnahu sabira.
Ismail vile vile, innahu kana sadiqal wa'di wa kana nabiyan. Ibrahim, Mwenyezi Mungu asema innahu kadha qanitan li an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Nuh, inna wajadnahu abdan innahu kana abdan shakura. Illa mtume amekusanya tabia zote, ndo akaambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Wiki mbili zilizopita kulifariki mwanachuoni mmoja Saudia, anaitwa Saad al-Breik, Saad bin Abdullah al-Breik, amefariki miaka 63. Wale waliozungumza wote kuhusu bwana huyu wanasema tabia zake mzuri, kila mtu alikuwa anamsifu kwa tabia zake mzuri, na wanasema kwamba tabia zake zilikuwa hazibadiliki, zilikuwa hivyo hivyo tangu wamjue. Saad bin Abdullah al-Breik, mimi sikumuona, lakini nimesoma kwake vitu vingi sana. Sikumuona na macho, lakini vitabu vyake mimi vimenisaidia. Maisha yake kidogo mimi niliyasoma, Saad bin Abdullah al-Breik. Na alipokuwa mgonjwa, amegonjeka siku kidogo tu, alikuwa anakubali kadari ya Mwenyezi Mungu. Kama alikuwa amejua ataaga dunia, akasema mimi, alikuwa akiwaambia wale tunakuja kumtembelea, anazungumza na akiwa anatabasamu, anawaambia hii roho ni amana ya Mwenyezi Mungu. Anawaambia roho hii ni amana ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mwenyewe akitaka kuchukua roho yake, nyinyi mtasubiri, kwa sababu ni amana yake. Na mtu anajua mimi baada ya siku chache naaga dunia. Yataka moyo kujua kwamba mimi naondoka. Hakuna ambaye kwamba hataki kuishi duniani. Sisi tunapenda maisha ya duniani, kila mtu anataka kuishi hapa, lakini tunatakiwa tuangalie tunaishi vipi hapa duniani. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Tayib, hilo jambo la pili, husnul khuluq, tabia mzuri inafaa kuwa khutba za Ijumaa. Misikiti yote Waislamu wanafaa waangalie tabia zao ziko wapi. Na ukweli ni kwamba sisi hivi sasa tabia zetu zimeanza kudorora, tabia zimeanza kuwa chini. Wasiokuwa Waislamu leo wanakuja wanalalamika tabia zetu, baadhi ya yetu sisi wanawadanganya wasiokuwa Waislamu kwenye masala ya ploti, kwenye masala ya kukopeshana, kwenye masala ya kazi. Mtu anakuja msikitini anasema, nyinyi Waislamu, mimi sikuandikishana kwa sababu nilijua Muislamu havunji ahadi. Ndio mimi sikuwa na haja ya kuandikiana wala kwenda kwa lawyer, kwa sababu nilijua Muislamu akikwambia kitu atakupatia, atakupatia. Mimi nilimwamini. Sasa amekimbia, amefunga simu na plot ashabadilisha title deed iko kwa jina lake. Kama nyinyi Waislamu mna njia mumpate huyu bwana, mumuite nirudishie pesa zangu. Asiyekuwa Muislamu analalamika na tabia za baadhi ya Waislamu, na huu ndio ukweli. Ndio nasema tabia mzuri inafaa kuwa khutba za Ijumaa. Tukumbushwe zile tabia mzuri ambazo sisi tumeziacha ama tumezisahau. Jambo la tatu la kufanya mizani iwe mzito, baadhi ya adhkar, na mimi nitataja adhkar tatu. Adhkari ya kwanza, Mtume anasema, hadithi ilipokewa na Abu Hurairah radhiallahu anhu. Hadithi nilitaja sana wiki iliyopita na wiki mbili na leo. Kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan, maneno mawili tu mepesi kutamka, lakini kwenye mizani yana uzito mkubwa, ndio atakayokupatia mizani yetu uzito. Habibatani ila rahman, Mwenyezi Mungu anapenda maneno haya mawili, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno haya yana nini? Kwa nini maneno haya mawili yakapewa nafasi ya kwamba ya maneno mawili haya yataifanya mizani ya mmoja wetu iwe mzito? Ni kwa sababu maneno haya yamekusanya vitu vitatu. Kumtakasa Mwenyezi Mungu, ndio ile subhanallah. Unamtakasa Mwenyezi Mungu na kila upungufu na kila kitu kibaya na kila aib, Mwenyezi Mungu yuko mbali, subhanallah, ametakasika. Alafu kumshukuru Mwenyezi Mungu ndio ile wa bihamdi, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na sisi mara nyingi hushukuru zile neema tunazoziona, lakini tunasahau neema ambazo kwamba hatuzioni. Na jambo la tatu, kumtukuza Mwenyezi Mungu, ndio ile al-azim, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi al-azim.
Hadithi ilipokewa na Imam Bukhari. Mwenye kusema maneno haya asubuhi na jioni, basi inatakiwa ile mizani yake itakuwa mzito siku ya Kiyama. Jambo la nne linalompatia mtu uzito siku ya Kiyama ni kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu, ile alhamdulillah. Hili jambo ni zito sana la kumhimidi Mwenyezi Mungu. Tulipozungumza jina la Mwenyezi Mungu Alhamid, katika majina yake Mwenyezi Mungu ana jina Alhamid. Kumhimidi Mwenyezi Mungu manake ni mtu kuamini kwamba ni Mwenyezi Mungu peke yake ndio anayefaa kushukuriwa. Hadithi ilipokewa na Abu Malik al-Ash'ari, iko kwenye Muslim. Mtume anasema at-tuhuru shatrul iman, usafi ni nusu ya imani. Hadithi pia nilitaja wiki iliyopita. Usafi wa moyo, usafi wa fikra, usafi wa ulimi, usafi wa mkono, usafi wa kila kitu. At-tuhuru shatrul iman. Usafi pia, tuhuru ni udhu, mtu kuwa na udhu. Walhamdulillahi tamlaul mizan, Mtume anasema ile alhamdulillah ndio itakuja kujaza mizani ya mmoja wetu siku ya Kiyama. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamlaani au tamlau ma baina samai wal ardh, ile kumshukuru Mwenyezi Mungu inajaza baina ardhi na mbingu, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kabla sijaenda kwenye dhikri ya nne, nitaje visa viwili. Kisa cha kwanza kinamhusu mama yetu Bi Aisha radhiallahu anha. Kwenye Suratu Nur Mwenyezi Mungu amesimulia ule uzushi aliozuliwa mama yetu Bi Aisha radhiallahu anha kwamba waliyadhu, mimi naogopa kusema, mtanisamehe, naogopa hata kusema kwamba Bi Aisha radhiallahu anha amefanya zina na moja katika maswahaba. Jambo lili lilimsumbua Mtume sana, na si Mtume peke yake, maswahaba pia waliliwasumbua. Likawa watu walizungumza jambo lile Madina, na kwa hikma yake Mwenyezi Mungu wahi ukasimamishwa. Mwenyezi Mungu angetaka ingeweza tu pale pale kuleta wahi ukasafisha jina la Bi Aisha, lakini la, mpaka muingie kwenye mtihani, watu wagawanyike makundi Maka. Kuna kundi lililokuwa ile habari likieneza, ushasikia bwana kuna kadhaa kadhaa, ushasikia bwana kuna kadhaa kadhaa, na kuna kundi lilinyamaza halikusema chochote, na kuna kundi lilikanusha likasema haiwezekani. Mpaka siku moja kwenye khutba ya Ijumaa, tuko kwenye mimbar, masahaba kwa hasira, sahaba moja akasimama akasema, ya Rasulullah, jambo hili limetusumbua sana sisi, na waliotaja jambo hili ni watu wa kabila fulani. Akataja lile kabila, watu wa kabila lile wakasimama na wakatoa panga zao, wakasema la ya Rasulullah, sisi hatujafanya hivyo. Watu wakashikana mashati kuhusu jambo hili. Baada ya muda ndio Mwenyezi Mungu akaiteremsha Suratun Nur. Angalia hii Suratun Nur ilivyoanza. Mwenyezi Mungu anasema suratun anzalnaha, ni sura tumeiteremsha, na sura zingine zote ni sura zimeteremshwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu ya uzito wa hadithatul ifk, Mtume aliingia kwa Bi Aisha, wakawa wanasalimiana, hawakuteta wala Mtume hakumpa talaka Bi Aisha. Wakawa wanasalimiana, asalamu alaykum, wa alaykum salam, basi chakula kinakuja, wanaletwa, wanaenda wanalala. Sivyo walivyokuwa. Siku hiyo Mtume amekuja anazungumza na Bi Aisha, wakatoa salamu, Mtume akaekewa chakula na kula, kwa sababu Bi Aisha alikuwa mgonjwa, mpaka akaomba ruhusa kwa Mtume aende auguzwe kwao, kwa wazazi wake, aende kwa baba yake na mama yake pale nyumbani kwa Mtume, hataki tena kukaa. Na Mtume akamruhusu, na kwa Mtume anaenda anamtembelea kule kwao. Mtume alipokwenda kumtembelea akawa anapewa chakula anakula, na wamesalimiana na Mtume alipokuja kila kitu kiko sawa sawa. Bi Aisha anasimulia anasema, mimi nilikuwa namuona Mtume anavyokula kuna kitu si kawaida. Mtume akamaliza kula, alafu ndo Suratu Nur ikashuka. Na Bi Aisha alikuwa anajua kwamba hii ni aya inateremka, ni Qur'an inateremka, lakini Bi Aisha hakujua kwamba hizi aya zinamhusu yeye. Yeye akaondoka pale akaenda zake akalala.
Akawaambia wazazi wake, huo ni wahi wateremka, mimi naenda zangu kulala. Baada sura ishateremka, anaenda kuamshwa, anaambiwa mama, hii aya imeshuka inakuhusu wewe. Wewe sasa uko clean. Mwenyezi Mungu ameteremsha aya kwenye arshi kwamba wewe uko msafi, hujafanya jambo hili. Suratun anzalnaha. Mwenyezi Mungu asema innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, wale waliokuja na uzushi na uongo. Kisha Mwenyezi Mungu akatoa onyo kali kwenye sura hii, ya'idukumullahu an ta'udu limithlihi abadan. Hakuna tena habari kuizungumza Madina, full stop. Aya ishateremka kwisha. Wazazi wake kwa furaha wakamwambia Bi Aisha, mshukuru Mtume kwamba imeshuka Qur'an. Bi Aisha asema la la la, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Bi Aisha asema la la la, mimi simshukuru Mtume, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ndo alhamid, alhamd. Mtu kujua kwamba ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kushukuriwa. Kweli mtu atakusaidia, mtu atakufanyia, mtu atakusomesha, mtu atasimama na wewe, mtu atakufanyia, lakini shukrani za kwanza ni za Mwenyezi Mungu. Yeye ndio sababu tu kupita wewe. Mimi nilitoa kisa zamani na kitoa kisa cha pili. Makka, haram Makka, kuna mtu adaiwa renti ya mwaka mzima, rent. Amekaa Makka, anainua mikono, anaomba, analia. Kuna mtu mbali kwa mbali anamuona huyu bwana analia. Baada ameshafuta machozi yake, akaenda akamfuata. Akamwambia, Sheikh, mimi nimekaa pale na kuona walia na kuona unaomba, una tatizo gani? Akamwambia, tatizo langu mkubwa wewe huliwezi kulitatua. Wewe niambie hizo tatizo gani? Akamwambia, mimi nadaiwa renti ya mwaka mzima, na pengine yule bwana aweza akanitoa nyumba yake. Mimi nimekuja hapa kulia kwa Mwenyezi Mungu. Yule bwana akamwambia, kwani wewe wadaiwa pesa ngapi za mwaka? Akamwambia, mimi nadaiwa pesa kadhaa. Akachukua mfuko wake akamuhesabia ile renti ya mwaka mzima, akamwambia, chukua hii, nenda ukalipe renti na wala sikukopesha, mimi nafanya lillah. Alafu yule bwana akamwambia yule aliyekuwa akiomba anayedaiwa, ambao sasa ameshapata renti ya mwaka, akamwambia, Sheikh, namba yangu hii ya simu, lau umepatikana na shida nyingine nipigie simu, mimi Mwenyezi Mungu amenineemesha, nitakusaidia pale ninapoweza. Akamwambia, la, shida nyingine ikitokea mimi narudi kwake yeye. Mimi shida nyingine ikitokea nalia mbele yake, atakutuma wewe ama kama wewe. Hii ndio alhamid, alhamd. Kushukuru kiasi hicho ni daraja tunatakiwa tuwe nayo sisi. Mtume anasema dhikri ya tano. Sisi tumesema dhikri ya nini? Alhamdulillah. Mtu kusema alhamdulillah. Dhikri ya tano, Mtume anasema, hadithi ilipokewa na Imamu Ahmad ibn Hanbal, anasema mwenye kusema la ilaha illa Allah, Allahu akbar wa subhanallah walhamdulillah, pia mizani yake itakuwa mzito siku ya Kiyama. Mtume anamwambia sahaba huyu, bakhin bakhin, yani wewe una bahati mzuri, wewe una bahati mzuri. Khamsun, mambo matano haya ndio atakayokufanya mizani yako iwe mzito. Ma athqalahunna fil mizan, la ilaha illa Allah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah. Hapa kumtaja mambo manne, jambo la tano litakuja baadaye. Jambo la sita la kufanya mizani iwe mzito siku ya Kiyama ni kuswalia maiti na kuifuata mpaka makaburini. Angalia hii ibada, si tunadharau kuswalia maiti na kufuata ile jeneza mpaka makaburini. Yule ambaye kwamba yeye ataswalia maiti lakini hakwenda makaburini, yeye atapata qirat. Qirat ni wizani wa dhahab. Na yule ambaye kwamba ataswalia maiti alafu aende na jeneza mpaka kaburini, amzike mwenzake, amweke kaburini, yule anapata qirat mbili. Mtume anasema man tabi'a janazatan hatta yusalla alaiha wa yufragha minha falahu qiratani, mwenye kuswalia maiti mpaka akapeleka akamzika mwenzao, basi huyo atapata qirat mbili. Walladhi waman tabi'aha hatta yusalla alaiha falahu qirat, mwenye kufuata jeneza kutoka nyumbani mpaka msikitini ikaswaliwa tu, hakuenda makaburini, Huyu anapata qiratu moja. Masahaba wakamuuliza Mtume, qiratu yetu sisi ama ni qiratu gani? Wizani wa dhahabu yetu ya leo ama ni wizani wa dhahabu nyingine? Kwa sababu qirat ni gramu za dhahabu 200 kwa leo, ndio qirat. Mtume akawaambia, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu, lahuwa athqalu fi mizanihi min Uhud, ile qirat itakuwa na wizani sawa sawa na jabali Uhud, mtu kufanya amali njema kama hiyo. Jambo la saba na la mwisho, mizani iwe mzito siku ya Kiyama ni mtu kusubiri kufiliwa na mtoto wake. Asabru ala mauti lwalad, mtu ambaye kwamba amepata msiba mkubwa wa kufiliwa na mtoto wake akasubiri, huyu Mwenyezi Mungu ile ujira ya kusubiri ndio itakayokumpatia uwizani wake iwe mzito siku ya Kiyama. Mtume anasema, akasema tena hadithi ile, bakhin bakhin wa ashara biyadihi, Mtume akaashiria kwa mikono wake mambo matano, akasema la khamsun ma athqalahunna fil mizan, mambo matano haya yana uzito mzito, mzito sana kwenye kiyama, kwenye mizani. Subhanallah, jambo la kwanza, kumtakasa Mwenyezi Mungu. Walhamdulillah, jambo la pili. Wala ilaha illa Allah, jambo la tatu. Wallahu akbar, jambo la nne. Jambo la tano, walwaladu salih, na mtoto mwema. Yutawaffa lilmar'i lmuslim, mtu akafiliwa na mtoto mwema, fayahtasibuhu, akasubiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, huyo vile vile atapata wizani wake uwe mzito, kwa sababu yeye alisubiri kufiliwa na mtoto. Kwa sababu kufiliwa na mtoto ni uzito sana, ni msiba mkubwa, mtu anasikia uchungu, kwa sababu yeye huwa anafikiri kwamba kizazi chake kimekatika, iko mtoto wake amefariki, ima mvulana ama msichana, ye huwa anaamini kwamba kizazi chake kimekatika. Tena uchungu unakuwa mzito zaidi mtu akipata mtoto wa kwanza alafu akaaga dunia. Iblisi humdanganya yule bwana ama yule mama ama mzazi, lakini akisubiri Mwenyezi Mungu humneemesha kwa njia nyingine nyingi, na msiba unakuwa mkubwa ikiwa ni mtoto mwema. Alwaladu, na Mtume hapa anasema walwaladu salih, na mtoto mwema akifiliwa, baba na mama wanasikia uchungu sana yule mtoto ameaga dunia, lakini wao wakisubiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wakafanya ihtisab. Ihtisab ni ile kumwachia Mwenyezi Mungu, tumesubiri na moyo radhi sisi kwamba roho imeenda hii, basi huyu anapata daraja kubwa sana hapa duniani na siku ya Kiyama, kwamba yeye mizani yake itakuwa mzito siku ya Kiyama. Haya ndio mambo saba ambayo mtu lao atayapata ama atayafanya, basi mizani yake itakuwa mzito. Mambo haya saba mimi nitayaweka leo kwenye group ili baada ya tuanze kuyatumia, especially hizi adhkari hizi zitatusaidia. Kwa sababu nimetaja kuhusu mtoto mwema, mimi natoa kisa cha ajabu kilitokea nikimaliza hii darasa. Saudia kuna makaburi, ile area ya kuzikwa makaburi. Kuna wakati mmoja kuna bwana mmoja na kuna area za makaburi, lakini ikawa kuna barabara ni lazima ipite pale makaburini, hakuna njia nyingine. Wakaulizwa lajnatul ifta, wanavyoni wakae watoe fatwa, je, tufenyeje sasa? Lazima barabara ipite hapo, haya makaburi tutayafanyaje? Wale lajna wakatoa fatwa kwamba ile barabara itapita makaburini, lakini itabidi makaburi mengine yatolewe yazikwe sehemu nyingine. Wakaitwa baadhi ya wanavyoni kwenda kufukua zile kaburi ambazo zitachimbuliwa, wale maiti watolewe wazikwe mahali pengine, pale kupita barabara inaruhusiwa. Kaburi takriban 50 zilichimbuliwa yani. Katika kaburi moja ambayo kwamba ilikuwa inafukuliwa, wale wenye kufukua wanasema wanasikia harufu ya misk, wanachimba wanasikia harufu ya marashi ya peponi, mpaka wakafikia kwenye kafan, kwenye sanda. Sanda iko vile vile kama amezikwa leo. Maiti gani huyu? Wote wakashtuka.
Huyu ana nini huyu? Mpaka wakaitoa ile maiti, wakafungua kuangalia maiti gani huyu, huyu ni nani huyu? Wakafungua, ni kijana amezikwa miaka 30 iliyopita, na wanamjua babake huyu, babake yuko hai. Akaitwa babake kutoka kazini, njoo uangalie mtoto wako. Baba akamwona mtoto wake ambaye kwamba amemzika miaka 30 iliyopita. Baba aulizwa na wale wanavyoni, huyu mtoto wako alikifanya amali gani mpaka leo yuko hai? Ndo waladu saleh. Nini mtaja waladu saleh? Huyu baba asema mtoto wangu huyu tulikuwa tunafanya naye kazi, lakini ana sifa tatu. Sifa tatu hizi zimeishi na yeye maisha yake yote mpaka siku ameaga dunia. Sifa ya kwanza, hakosekani safu ya kwanza msikitini. Safu ya kwanza, swala zote anajaribu impate safu ya kwanza, tangu fajiri mpaka isha. Anasema adhani tu ikiadhiniwa, anafunga duka, anafunga kila kitu kwa msikitini, apate safu ya kwanza. Sifa ya pili ya kijana huyu, anapenda kutoa sadaka, kuwasaidia wasiojiweza. Anayekuja pale tatizo, ye yuko tayari kutoa. Hawezi kutoa yote, atampatia nusu. Hawezi nusu, atampatia, lakini mkono wake ni hivi, mkono wake anatoa tu huyu bwana. Sifa tatu mimi siikumbuki ni gani wallahi, lakini nikikumbuka nitakuja kuwaambia ili tujifundishe na sifa tatu hizi. Angalia, mtoto amefariki miaka 30 iliyopita, babake Mwenyezi Mungu amemleta babake aone. Jambo la ajabu limetokea. Na akatolewa pale, babake akaenda akamzika sehemu nyingine, barabara ikapita. Alwaladu saleh, mtoto mwema. Na ule wema uko umejaa kusaidia zile hali, na hali ni ngumu ndugu zangu, mimi nawaambia. Mimi najua hapa kuna watu wanadaiwa rent, mimi najua hapa kuna watu wanadaiwa school fees, kuna watu wana madeni, kuna mtu hana chakula, kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu. Wale tunaojua tusaidiane. Hii ndio itafanya mtu mizani yake iwe mzito yaumul qiyama. Yeye atatoa lillah kwamba mimi nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu haachi wema huo, ndio utakuwa na uzito siku ya Kiyama. Inshallah sisi Ijumaa inayofuata ndio tutaanza stage yetu ya 10, al-hawdh, birika ya Mtume alayhi salatu wasalam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.